Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huko mbele yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo lengo kuu halikuwa kumburudisha mtu, lengo kuu lilikuwa ni kupata ushindi na mnyama kufuzu. Tumefuzu, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia kile ambacho kiko mbele yetu.
Semaji, nyota wa mchezo kwenye mchezo leo ni Joshua Budo Mutale, lakini pia amefunga goli. Hii inarejesha confidence kwake pengine kuelekea michezo ijayo.
Sisi tunaomba kila siku Joshua Mutale aweze kurejea katika ubora wake. Tunafahamu sisi Simba ubora wa Joshua Mutale, na tunapomuona anaanza kunyanyuka namna hii tunafarijika, kwa sababu tunajua atakaporejea kwenye ubora wake ule aliokuja nao kutoka kwao Zambia, itakuwa ni maafa makubwa kwa wapinzani, lakini kama haitoshi itakuwa ni faraja kubwa kwa Simba Sports Club. Hebu jaribu tu kuvuta picha. Joshua Mutale anakuja kwenye utimamu na ubora wake, alafu huku na Joshua Mutale, huku una Volcano Elie Mpanzu, huku una Kibu Dennis Prosper, huku una Ladack Chasambi.
Ndio uongee kwa kufumba macho.
Kila ukiangalia kwenye kikosi cha Simba unaona mbuzi.
Kumbe kweli wanaonekanaje?
Wachezaji wetu kusema ukweli wana huo ubora wa kumtisha mpinzani kiasi cha kuona ni mnyama na sio binadamu. Kwa hiyo yote hiyo sisi wana Simba tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu sana Joshua Mutale aweze kurejea kwenye ubora wake. Akisharejea kwenye ubora wake, na mimi kwa hili nipende kuwapongeza wana Simba. Wamekuwa ni watu ambao wanamsapoti sana Joshua Mutale, hawamkatishi tamaa, muda wote wamekuwa wakimshangilia, muda wote wamekuwa wakimpa matumaini na moyo, na muda si mrefu Joshua Mutale atarejea kwenye utimamu wake na atakuja kuisaidia Simba Sports Club kutimiza malengo yetu. Malengo yetu ni yale ambayo tuyaweka wazi: ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa CRDB pamoja na kuvuka kutoka robo finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Tumewaona hapa Che Malone Fondoh pamoja na Pinpin Camara wakija hapa kuwasupport wenzao kwenye mchezo leo. Hali zao zikoje? Umesema kuzungumza ripoti ya madaktari mara baada ya
Amerejea jana Che Malone baada ya kufanyiwa matibabu nchini Morocco. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kufanyiwa nursing. Anaendelea kufanyiwa nursing na madaktari wetu hapa, huku akipitia ripoti ya kitabibu ambayo ametoka nayo Morocco, ili tuweze kujustify ni kwa muda gani ataendelea kukaa nje. Lakini kwa sasa ataendelea kuwa nje kwa maana ataukosa mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Al Masry, na hata kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanasafiri usiku wa kuamkia leo kuelekea Misri kuwafuata Al Masry.
Pinpin vipi yeye?
Pinpin anaendelea vizuri na ndio maana hata aliweza kujumuika na timu yake ya taifa ya Guinea. Yeye hana mashaka na tutakuwa naye Misri.
Msemaji, ndiyo taa inaendelea kuwaka nyekundu kwamba ubingwa wa CRDB Simba anautaka kweli kweli.
Ya ubingwa wa CRDB hatujauchukua muda mrefu, kwa hiyo ni katika makombe ambayo tunayahitaji sana. Na kama haitoshi, mwaka jana tumeishia hatua kama hii kama sikosei, dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo kuvuka kwanza kutoka hatua ambayo tulikwama msimu uliopita, msimu huu kufika robo finali, tayari hayo ni development, ni maendeleo kwa upande wa timu yetu. Sasa robo finali si sehemu ya kuizungumzia Simba Sports. Nusu na fainali yake na ubingwa ndio vitu ambavyo Simba tunataka kuviona kwenye kombe la CRDB. Kwa hiyo tumefuzu, tunakwenda zetu kwenye michuano ya exclusive. Tukitoka huko tutakuja kubanana hapa nyumbani.
Semaji,
Semaji, kuna taarifa yote kuhusu Elie Mpanzu aliyetoka dakika kipindi cha kwanza?
Elie Mpanzu mwalimu aliamua kumpumzisha kwa sababu alishaona kuna hatari ya kuja kuumia, na mechi hii tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Kwa baada ya mwalimu kuona kuna hatari ya kuja kuumizwa, akaamua kumpumzisha ili wasije wakatutilia mchanga kwenye pilau letu na Al Masry.
Sawa, semaji, tumemwona Aishi Manula leo
Swali ya mwisho kwa mujibu wa afisa
kuhusu Manula
Hilo
habari wa TFF.
ametupa moja, tumalize moja niseme
yaani hilo ndo la mwisho.
Mimi
la mwisho tu kuhusu la Manula, semaji,
kuhusu Manula,
naheshimu mamlaka.
la mwisho ile kuhusiana na Manula.
ndio ile hapo kuhusu.
Yes.
Tuambie semaji.
Aishi Salum Manula ni furaha kubwa kwa wanasimba, amerejea kwa muda mrefu hatujamuona.
Lakini amerejea wiki hii na amefanya mazoezi na wenzie na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, progress yake ni kubwa kabisa, na leo amekuwa sehemu ya mchezo huu dhidi ya Bigman. Ni faraja kubwa kuona mlinda mlango aina ya Aishi Manula anarejea kwenye kikosi, na kumbuka tunakoelekea ndiyo kugumu zaidi. Huko tunakoelekea ndiko ambako hatima ya kila mtu inakwenda kupatikana. Hatima ya ubingwa inapatikana, hatima ya nusu finali inapatikana. Kwa hiyo Aish kurejea kwenye kikosi ni faraja kubwa, kwa sababu mwalimu sasa anakuwa na option, aende na Ali Salim, aende na Malula, aende na Pinpin Kamara ama aende na Abel Hussein.
Hujakuona kwenye kikao kule benchi kwenye kikao.
Kikao cha Madon kile.
Eh? Wewe sio don kumbe.
Mimi nasubiri waniletee taarifa.
Unasubiri alafu
Mnacheza mchezo.
mnacheza mchezo.
Sisi tunasubiri ratiba.
Ngo mnacheza.
Mnaenda mabasi mawili au moja?
Mbuzi hatuwezi kuacha.
Kwa taarifa iwafikie.
Na safari tutakuja nao we.
Wamesema mmekiri kwamba kumbe kweli walikuwepo.
Na wenyewe waliwaona. Unajua mbuzi, mnajua goat, la mwisho bwana Innocent, okay.
Si umetoa ushahidi? La mwisho.
Mnajua kitu kinaitwa goat?
Eh.
Mnakijua goat?
God ni wawili tu lakini kuna mbuzi afu kuna Messi.
Ehe. Sasa ile goat ambayo ni greatest of all time ndiyo wachezaji wa Simba.
Of all time. Ya Messi. Aha.
Yaani ukimtazama Musa Kamara unaona goat. Ukimtazama Yusuf Kagoma unaona goat.
Kano.
Goat ile ya Messi.
Ah.
Yeah.
Kumbe ndo alimaanisha juzi pale.
Ewa, ukimtazama nani mwingine, Volcano Elie Mpanzu. Ukimtazama Kibu Dennis unaona goat.
Tazama Chasambi.
Sasa ukimtazama Chasambi unakaona kagoat kadogo dogo. Sijui umeelewa?
Yaani mbuzi.
Yaani mbuzi.
Ukimtazama Nouma unamuona beberu. Sasa hao ndio watu ambao tuliwajaza kwenye gari letu. Tulijaza magoti kwenye
Hapo ndo umefafanua.
Na wazee wafupi?
Na wazee wafupi.
wazee wafupi ni Matola. Selemani Matola na ndevu.
Matola na nani? Maana meneja mrefu Roy Mama.
Riedo, unamfahamu Riedo, fitness coach wetu.
Yes.
Ndio wazee wafupi.
Ndo wazee wafupi.
Ni mchecheto tu. Hapana, safari hii tutakuja na ngorika. La mwisho baba.
Don kumbe.
Mimi nasubiri waniletee taarifa.
Unasubiri alafu
Mnacheza mchezo.
mnacheza mchezo.
Sisi tunasubiri ratiba.
Ngo mnacheza.
Mnaenda mabasi mawili au moja?
Mbuzi hatuwezi kuacha.
Kwa taarifa iwafikie.
Na safari tutakuja nao we.
Wamesema mmekiri kwamba kumbe kweli walikuwepo.
Na wenyewe waliwaona. Unajua mbuzi, mnajua goat.
Si umetoa ushahidi?